Naam, mpenzi msikilizaji, tulikuwa katika historia ya Nabii Musa na mwanadada aliyemuona amebeba mimba na kustaajabu. Tulikuwa tunaelezea katika sizoni yetu ya kwanza na sasa tunaendelea katika sizoni ya pili. Je, unataka kujua nini kiliendelea baada ya Musa kumwambia yule bwana amkate kipande cha nyama ampe ampelekee Mola wake? Basi kama ni mara yako ya kwanza, mpenzi msikilizaji, naomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako. Utakuwa ni wa kufurahi kila siku, kwa sababu kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Nitakumalizia kisa hiki cha Nabii Musa alipokuwa ametumwa na Mungu, akamwambia yule bwana anayesali kule baharini amkatie kipande cha nyama ampelekee Mola wake. Basi Musa baada ya kumwambia yule bwana, yule bwana akamuuliza, Mola aliyekutuma kwangu nije nimkatie kipande cha nyama ni huyu Mola nayemwabudu na tunayemwabudu na wewe, mimi na wewe? Musa akamwambia naam, huyo huyo Mola wetu mmoja ambaye tunamwabudu mimi na wewe, ameniagiza, ameniambia nikatie kipande cha nyama yako nimpelekee. Basi Nabii Musa akashangaa, yule bwana akavuta shuka lake juu. Baada ya kuvuta shuka lake juu, hapa kiunoni alikuwa na kisu, akachomoa kisu, mpenzi msikilizaji. Alipochomoa kisu tena, huku anatabasamu, mpenzi msikilizaji, akavuta shuka lake la upande wa kwenye paja hapa katikati kwenye paja, akakata kipande la nyama kubwa, pande la nyama kwenye paja tena, mpenzi msikilizaji, anakata huku anatabasamu. Yaani sio anakata amekasirika au amenuna, anakata huku anatabasamu. Akamwambia Musa anashangaa, huyu mtu mbona anakata nyama yake halafu hata hawazi, halafu anatabasamu, hana hata wasiwasi. Baada ya kumaliza kukata ile kipande cha nyama kwenye paja, akamwambia Nabii Musa, shika hii hapa kipande cha nyama aliyokuambia Mola wangu, mpelekee Mola wangu, mwambie mja wake nimempa kipande cha nyama alichokuwa anakihitaji, kwa sababu kila kilicho changu mimi ni cha kwake, na saa yoyote anapotaka kunihitaji ananipata kwa muda wowote, na ndio maana akaniomba kipande cha nyama, sikuwa na budi, nimekatia kubwa kabisa hiki hapa, mpelekee. Nabii Musa alistaajabu sana na akashangaa hili jambo. Akachukua kile kipande cha nyama akaenda kuelekea mlima wa Sinai ili akaongea na Mola wake na amkabidhi kile kipande cha nyama. Lakini wakati anaelekea sasa katika mlima wa Sinai, kabla hajafika, wakati anakaribia karibia maeneo ya karibu na yule mlima, ghafla akashangaa kile kipande cha nyama kikayayuka mikononi mwake. Baada ya kupotea kile kipande, alibaki anatetemeka na kushangaa kama lisaa lizima, amebaki ameduaa na kushangaa kile kipande cha nyama kimepotea. Sasa akawa anawaza, nirudi kwa yule bwana nikamwambia nikatie kipande kingine, au niende kwa Mola wangu nikamwambia hichi kilichotokea. Akajiuliza pale kwa muda kidogo, akapata majibu, acha tu niende kwa Mola wangu, niende kwa Mwenyezi Mungu nikamweleze hichi kilichotokea. Basi akafika kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, nimefika katika ule mlima wa Sinai. Akasema, kabla hujanieleza kilichofanyika, ulipomwambia yule bwana alisemaje? Mwenyezi Mungu nani Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, nimemwambia yule bwana hakuwaza wala hata hakuwa na wasiwasi, na amekata kile kipande cha nyama huku anatabasamu. Mwenyezi Mungu akamwambia, sasa huyo ndo mwenye kuniabudu na kunisikiliza mimi kwa lolote nitakalolitaka, na yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu. Sasa huyo bwana unayemuona alipita katika nyumba ya yule mama mjamzito akiwa na familia na akiwa na mume wake, walimkarimu vizuri na walimtengeneza kila kitu, walimkaribisha, wakampikia, wakampa malazi, wakampa huduma zote, na akati anaondoka wakamuomba awaombee dua, akawaombea dua wale mabwana. Kwa hivyo kumpa yule mimba yule mama, nimempa mimba kwa sababu ya maombi ya huyu bwana mwenye kunisikiliza mimi chochote atakachokitaka kwake, na ananiabudu mimi na kunisujudia. Hivyo ndio maana nikaamua kumpa yule mama ujauzito. Kwa hiyo kile kipande kilichoyayuka kimerudi kwake pale pale kilipotoka, kimerudi. Hiyo ilikuwa ni mtihani wa kukufanya wewe ujue jinsi gani yule mtu anavyonijali na kunithamini mimi Mungu wake.
Musa alishangaa sana na kustaajabu, mpenzi msikilizaji. Hivyo wewe na mimi, sisi sote, mwili huu tulionao ni mwili wa Mwenyezi Mungu. Tusiipe nafasi dunia, tumpe nafasi Mungu. Mungu ndo mwenye kila kitu kwenye mamlaka ya hii dunia. Asanteni na nawatakia kazi.